Tumefika tuko wazima. Sasa tumekuja, wachezaji wa kwanza wamefika siku ya kwanza, wamekuwa hapa kama wachezaji wawili, na sisi tumetoka Burundi na wachezaji wanacheza nyumbani na wengine mmoja anacheza Ulaya. Yani tumefika hapa Tanzania siku ya pili, tuko na wachezaji kama 10. Nafikiri wengine wameenda wanakuja polepole. Mchezaji wa mwisho nawaza atafika leo saa 6. Nafikiri tumefika vizuri, wametushika vizuri, tuko tunajitayarisha, tunafanya mazoezi, tunatayarisha mchezo utakuwa tarehe 11 na Tanzania. Naweza sema kama kwa hii saa mpaka kwa hii saa tuko tayari.
Yeah, technical coach, unaelekeaje kwenye mchezo huu?
Ni mchezo tunaenda kucheza na Tanzania. Tanzania naweza sema kitu cha kwanza ni nchi, naweza sema tuko kama wandugu. Tuko kama wandugu. Tumepata michezo za kirafiki kama tatu, pako timu zingine zimekuwa zinatuomba, ila tumechagua tucheze na Tanzania. Tumecheza na Tanzania katika nani ya Coupe du Monde, kutoana kutafuta tiketi ya kwenda Coupe du Monde, wametutoa. Nafikiri hiyo imeshaisha. Nafikiri tunakuja hapa kufanya wenyewe inaweza wezekana juu tutoke hapa na ushindi. Nafikiri ndio kitu cha kwanza chenye kimetuleta hapa kwa hiyo match ya Tanzania.
Kwanza tumshukuru Mungu, tumeanza kambi yetu Jumapili, lakini tumeanza mazoezi Jumatatu. Kikubwa ni kwamba wachezaji wengi kama unavyojua wametoka kwenye ligi na wamekuja wakiwa vizuri kabisa. Tunashukuru kuweza kupokea kwa vizuri. Kwa hiyo tulichoangalia sana ni ufundi na tumekuwa tukifanya vizuri na tukaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili, japokuwa nasema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukichukulia Burundi ni timu ambayo sisi tuliwaondoa katika qualify ya kwenda AFCON. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini tumejiandaa tupate matokeo katika mchezo huu.
Yeah, mnaingiaje sasa kwa timu hiyo? Na hasa ukichukulia kwamba wameita nyota wao wengi ambao wanacheza nje pia.
Tunajua Warundi sio watu wa rahisi, na kweli wameita wachezaji wao kutoka nje. Afia hata mechi yetu ya mwisho tuliocheza walikuja vile vile na watu kutoka nje. Kwa hiyo na sisi tumeita watu wetu ambao wametoka nje. Kwa hiyo tumejiandaa tuhakikisha lazima tupate matokeo mechi hiyo.
Swali kwa kocha.
Ilitoka taarifa ya kumkosa John Bocco pekee kwenye wachezaji ambao waliitwa. Kuna taarifa nyingine ambayo pengine ilikuja nyuma baada ya ile ya Bocco ya mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa Jumapili?
Mpaka sasa wachezaji wote ambao tuliwaita wako kambini isipokuwa ni Bocco na Himid Mao. Nafikiri atakuwa labda anaweza kuwa ameingia leo. Ndio wachezaji ambao hawapo kambini. Bocco alikuja ikiwa ni injury ambayo aliipata katika klabu ya Simba. Kwa hiyo tuliweza kumruhusu arudi nyumbani kwa ajili ya matibabu.
First, I want to say hi to everyone. Last time we came here in Tanzania, I think it was a great game for both countries. We represented East Africa really well. And for us, we was very disappointed to lose on penalties after a long game. But I think we've put that away, just like the coach said. We are looking forward to this friendly. We have a lot of new members in the team, a lot of young players, and a lot of local players that play in Burundi. So I think for them, it's a great opportunity to show their talent and also to mix with some of us that play abroad in professional teams. So we are all looking forward to the game on Sunday, and we hope this time we can get a victory.
What do you know about your opponent?
From last time, I think we're not a lot. Obviously, they have a great team, an experienced team. I think they've played for a very long time. They have a great striker, a great captain as well. So yeah, I'm looking forward to playing against them. And I hope this time we can actually get a victory.
Yes, kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunifanya nimefika mahali hapa salama salmini. Lakini kwa niaba ya wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya battle, tuko tayari kwa ajili ya kupambana na majirani zetu wa Burundi. Lakini kwa upande wetu tunaamini kwamba mechi itakuwa mechi ngumu na mechi ya ushindani kama mnavyofahamu. Mara zote mechi zetu tukicheza na majirani zetu, mechi ambazo zinakuwa ni mechi ngumu sana na mechi zinakuwa za ushindani, lakini kwa pamoja kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda, kwa sababu mechi hiyo itakuwa ni mechi ambayo itatufanya sisi Tuone tuko kwenye namna gani kuelekea kwenye michezo inayofuata zaidi. Kwa hiyo mechi hiyo ni mechi ambayo tutapigana kwa jasho na damu kuonyesha kwamba tunaonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho, lakini kiujumla tunawaomba washabiki na Watanzania wote kwa ujumla waweze kuisupport timu, waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa ili kuja kutupa nguvu zaidi na hamasa. Kwa heshima kubwa ya serikali kwa kuupa uwanja wetu wa taifa kuwa jina la Mkapa ni heshima kubwa kwetu kama wachezaji pia, kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu, baba yetu kwa makubwa aliyofanya. Kwa hiyo kama wachezaji hilo tunalitambua na pia tumejiandaa kwa mara ya kwanza timu ya taifa kucheza kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu na kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya. Kwa hiyo na sisi binafsi kwa ajili ya heshima ya baba yetu, mzee wetu Mkapa, tunaahidi kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya kuweka rekodi kwa mchezo wa kwanza kucheza kwenye uwanja wa Mkapa. Uzuri sisi binafsi tunaamini tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa hata kuliko wao. Hali ya kuwa wenzetu wamepata nafasi ya kuwa na wachezaji wengi maybe kuliko sisi, lakini kwa uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao tuna kila sababu ya kwanza kujiangalia sisi kwamba nini tunaenda kufanya na sio kuangalia wao wana nani na nani. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiona tunatosha zaidi kwa dhibiti wao.